Sasa anafundisha katika Chuo Kikuu cha Cambridge, Uingereza.
Mzimu wa Kipwerere
Ukitisha kama simba,
si mchana si usiku,
iwe mbalamwezi au mchana, kuzimu hakuna nyota, hakuthubutu kupita peke yako, uwe rijali au shakii wa kweli.
kweupe
Ukifika hapo lazima uogope tu, uoga ambao ukiweza kuupata hapa kwa kujitia mnazo na ujabari wa kupitisha haukuishia kukushtua tu, bali ulikuwa woga ulioweza kukutia maradhi hata kiasiliani, na mara nyingine ukiweza kukupa thubutu ya kupita njia mbadala kuepuka shari ya mahala hapo. Mzimu wenyewe ulikuwa wa kichaka kidogo cha miti mizito ikiwemo mivumo, mipera, mipendapendo, mipo na miti lukuki na makamu. Mseto huu wa mshonano wa miti kabila mfarikini uliumbwa kichaka mno wa kijumba cha makuti chenye paa la gongo. Mshonano ambao kwa ukasi wa umahiri wa Muumba ulivyousuka na kusanifu kiusanii na kiustadi mkubwa, ilikuwa vigumu kupitisha angalau mwanga wa jua, sembuse maji ya mvua au manyunyu mle ndani ya kichaka kile kinene kilichoitwa mzimu. Kwa umbile lake hili, ilikuwa yumkini kuamini kuwa mle ndani ya kichaka mlikuwa na giza nene kuliko lile giza la kaburini. Sasa ikiwa kichaka hiki kilipata sifa na cheo cha kuitwa mzimu wenye giza nene ndani, kwa nini kitishe kiasi hicho? Na jawabu halitakuwa sababu ya kichaka hiki kuwa na giza, kwani kwa hakika mzimu huu ulikuwa na mauzauza mengi zaidi ya kumtisha kila mtu apitaye. Mzimu wa Kipwerere ukitisha kwa mengi. Kwanza, jina lake, yaani kile kitendo cha kichaka kile kuitwa mzimu tu kilikuwa homa ya jiji ya shetani tosha. Kubwa la hilo, kichaka kile kilikuwa katikati ya kijichaa kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari moja. Kusini, mashariki, magharibi na kaskazini ya kichaka hiki yalizunguka majumba ya wanakijiji wa pale. Mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere. Yule jamaa yake Bwana Musa aliyepata shetani na kifichua damu siku zile za ujahilia. Baada ya Kipwerere kufariki, inasemekana alizikwa hapa. Baada ya kuzikwa tu, kichaka kikubwa cha miti kikaota, na hapo kichaka hicho kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyo aliyeitwa Kipwerere.
Sasa angalia basi, kumbe kichaka
Kilichounda mzimu kiliota kutokana na kuzikwa mtu aliyekuwa akitisha kwa nguvu za miujiza nyakati hizo, na hii inaongezea kila sababu ya mzimu huo kuwa kitisho cha aina yake. Kutoka yalipokuwepo majumba hadi kufikia pale kichakani kwa pande zote nne ni umbali wa nusu maili hivi. Eneo hilo lote la marefu na mapana yake lilikuwa tambarare la uwazi wa upeo wa macho ya mtu. Sehemu hii iliachwa wazi na kubaki bila kutumiwa kwa shughuli yoyote ya kilimo kwa ajili ya kutumika kama sehemu ya makaburi ya watu wenye utukufu katika jamii. Ili kufika mzimu wa Kipwerere ulipo, ilimlazimu mtu apite kwenye makaburi pande zote nne, na hapo ndipo sasa uvuke kwenda utakako au ufike majumbani ambako upepo wafu hatimaye litakuvuka. Sasa hapo utaanza kupata picha kamili ya kwa nini mzimu ule ulitisha namna ile. Mzimu uliozungukwa na makaburi na ukaota na kuwepo kwa kaburi moja mashuhuri zaidi, kaburi la Kipwerere. Na kama zisemavyo hekaya za kale, makaburi yana vizuia misukumi, na lisemwalo lipo. Je, kwa hali hiyo mtu wa kawaida kichwa mchungwa ataacha kuogopa? Mbali na vitisho vya aina hii, mzimu wa Kipwerere ulikuwa na miiko yake. Miongoni mwa miiko hiyo ilimpasa mtu yeyote asipite kichakani pale majira ya saa 6 mchana makuu baada ya kuchwa jua lichomoza bila sababu. Yaani kwa ufupi, haikujuzu kupita eneo lile majira ya usiku. Isitoshe, hapakuwa na ruhusa kwa mtu yeyote kuingia.
Si mmoja kati ya wazee wa mji tu, au vijumbe vyao, au waitwao wahenga wenye utukufu uliotukuka. Na hapo basi ikidokezwa kwamba iwapo kuna mtu atavunja miiko hiyo, basi roho yake ni mali ya mzimu na ajiandae kutolewa kafara. Mzimu huu, mbali na sababu zile za kutisha zinazofahamika zaidi, ulikuwa na viteunji na mauzamauza kadha wa kadha, na hasa mara tu liingiapo giza la usiku. Wakati wa usiku, iwapo utatoka nje na kuangalia kule mzimuni, aghalabu utaona mwanga wa taa inayowaka mle ndani ya mzimu. Wakati nikiwa mdogo niliwahi kuuliza mara kadhaa kuhusiana na moto ule wa taa unaowaka kichakani mle. Nao wazee mara zote walituambia tu, ukiona taa ile ujue tu ni shetani wa mzimu anawapa chakula watoto wake. Kwa akili ya watoto, hili nalo likaongezea kiu ya ari ya udadisi na zaidi ule uoga na hofu uliokushajengeka tangu hapo karneni. Tukiwa wadogo, enzi zile, siku nyingine ikisadifu katika chezacheza yetu tukapita karibu na ule mzimu, hasa wakati wa magharibi mapema. Kwa ujasiri wa kitoto, siku nyingine tukipita karibu na kichaka kile usiku wa mapema. Mara nyingi tukifanya hivyo na tukapokaribia ule msitu, tukasikia sauti ya watu, ama mwanamke na mwanaume wakizungumza, tena wakizungumza kwa sauti ya chini isiyoanguka maneno. Nasi kwa utoto wetu hatukuwaeleza kwa kuwauliza wazee ili kupata ufahamu zaidi kutoka kwao. Kubwa walilotuambia wazee ni kwamba shetani wa mzimu mwanamke, na mara nyingi ukiwasikia wanaongea, basi ujue watoto wao wamelala. Hivyo huitumia fursa hiyo kuzungumzia mipango yao ya maisha ya kila siku. Kwa upande wangu binafsi, majibu haya na mengine mengi yenye utata hayakuwahi kukata kiu ya udadisi wangu juu ya jambo lile la mzimu zaidi ya shaka. Lakini kwa vile haikupaswa kuuliza maswali mengi juu ya hili, ilinilazimu nikubali matokeo. Cha ajabu zaidi, baadhi ya siku ukipita karibu na ule mzimu ulisikia harufu kali ya sigara au tumbaku kali au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbaku. Unapouliza wazee kama kawaida yao, hawakosi jibu. Watajibu kwa kusema, mashetani wengine huvuta sigara, tumbaku na kila aina ya vileo kama wanadamu. Na kwa majibu kama haya, hupati cha kusema tena kwa siku kadhaa zijazo. Mzimu ulikuwa na uongozi wake kamili. Salihina alikuwa mzee wa kijiji na mdhamana mkuu wa mzimu. Nafasi hii aliipata kwa uadilifu wake mkubwa na kuaminiwa kwake na wanakijiji. Yeye alikuwa na dhamana ya kuutunza mzimu, na ni yeye aliyejua siri ya mzimu ule. Salihina alikuwa pia ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za kimila kama vile matambiko na ugotozi wa jambo lolote litakalofanywa katika kijiji au kwa mwanakijiji. Pale kijijini kukiwa na mtoto au watoto wahitaji kufanyiwa tohara, basi huletwa hapo mzimuni nje na Salihina huwaombea na kutoa baraka zake. Mizimu ikikubali shughuli ifanyike, basi hapo shughuli hufanyika na hakuna madhara yoyote yatakayotokea. Kukiwa na harusi, kungwa au hata sherehe za kijiji, basi ni lazima apatikane Salihina azungumze na mizimu kwanza ndipo mambo yafanywe. Kwa tabu, Salihina alikuwa mtu wa makamo ya kati. Hakuwa mzee wala hakuwa kijana. Alikuwa mkubwa wa mwili, mwenye nguvu na mkali mithili ya simba jike aliyenyonyesha watoto wake. Yeye siku zote alikuwa mstari wa mbele kusimamia maadili kwa vijana. Alikataa katakata watoto wa kiume kucheza na watoto wa kike. Pia alikuwa hapendi kuwepo kwa mahusiano yoyote kati ya watoto wa kiume na wa kike. Nakumbuka siku moja baada ya kumaliza kucheza mchezo wa kifichoficho, nilikuwa nimesimama na msichana mmoja wa makamo yangu pembeni. Habari hii ikapenyapenya hadi ikamfikia Salihina. Siku iliyofuata asubuhi, nikaitwa kule Kubwa. Huko bila kuhojiwa wala kusomewa mashtaka yangu, nilitandikwa viboko 10 kama mwizi wa kuku. Adhabu kama hii na nyingine tofauti tofauti zikiwemo na za kila aliyevunja maadili na mila za wahenga. Katika kijiji hiki, kuvuta kileo chochote aina ya tumbaku kulikuwa marufuku na kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu. Vilevile, kubwia uga na hata kunywa pombe yalikuwa makosa ya jinai, ingawa pamoja na juhudi zote hizi za kuzuia dawa kama hizi, mji wa watawa uliongoza kwa uingizaji, usambazaji na hata utumiaji wa vileo na dawa za kulevya. Ukizingatia kuwa mambo yote haya yalikuwa yamepigwa marufuku na mzimu, yalimlazimu kila mtu kuyazingatia. Wapi dawa hizi zinatoka? Nani anazileta na nani anazisambaza? Kuwa maswali rahisi kujibika, si kwa sisi tu wahenga, bali hata mzimu wetu bila shaka haikuwa na jibu. Fikra na mawazo juu ya mzimu yalitawala mtima na akili yangu siku hadi siku. Kadri siku zilivyosonga, moyo na akili yangu, tofauti na wengine, vilikuwa zaidi katika bahari ya udadisi, badala ya kuwa katika wimbi la woga. Nilijawa na hamu ya kujua siri ya mashetani, mashetani wanaokaa mzimuni. Mzimu ni wenyewe kichaka cha miti ilhali kwa nguvu walizonazo wangemiliki majumba makubwa na mimea. Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Kwa nini mashetani wa mizimu haya walikoko na kila mtu hawezi hata kujenga nyumba ya miti na udongo wa kukaa? Nikawa sipati jibu. Kutoka hapo, siku hadi siku nilijisogeza karibu na mahali ulipo ule mzimu. Nikawa na damadama, hatua kwa hatua, siku hadi siku, kila siku nikawa najisogeza karibu tu. Hamu na shauku yangu ilikuwa kuingia mle ndani ya mzimu nijue mlivyo na hata ikiwezekana niwaone hao mashetani wenyewe kwa macho. Na hapo sikutosheka basi. Kama nitakuwa na bahati zaidi, nilitaka nizungumze nao, niwaulize maswali yangu kwa kituo. Hapo niliapa kuingia mle msituni, ingawa sikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kisheria. Niliamua kuujua ukweli hata kama ungenigharimu uhai wangu. Hapo nikatafuta mawaziri yangu, nikatafuta saa, siku na wakati mwafaka wa kuingia mle mzimuni kwa nujumu na sato kabaya. Siku yangu ilipofika, majira ya usiku wa mapema hivi, nikasongea hadi nikafika kilipo kichaka kile kiitwacho mzimu. Hapo nikanuia kuingia hadi ndani. Nikaupiga moyo wangu konde, kufa au kupona, lazima azma yangu itimie. Kwa bahati mbaya, kuingia kwenye mzimu ule hakukuwa rahisi tu kama kucheza ngoma ya vanga, mduara au mchiriku. Ilimlazimu kila aingiaye mle atumie ufunguo maalum, ufunguo wa wimbo ambao ni wahusika tu wakiujua unavyoimbwa. Vipi nitaupata wimbo huo? Sijui. Kipindi hiki nilipokuwa nikiwazia kuutafuta wimbo wa kuingia mle mzimuni, nilipitiwa na rai moja mujarabu, rai ya kukaa karibu na kile kichaka na kusubiri iwapo angekuja mtu yeyote pale mzimuni kutaka kuingia, basi ningeweza kusikia neno la kuingia humo. Siku hii bahati ilikuwa yangu. Nikiwa nimelala karibu na ule mzimu kwenye majani marefu ya mchaichai, ghafla nilisikia sauti nyembamba na ya chini ya mwanaume ikiimba, mzimu wa kipwerere na ung'onywe we, mzimu wa kipwerere na ung'onywe, ung'onywe koma na ndindi. Wimbo huu ulirudiwarudiwa mara tatu, kumalizika tu, nilisikia sauti ya mwanamke upande wa pili wa mzimu ikiimba kujibu wito wa wimbo wa awali, aye na ung'onywe we, mzimu wa tate, na ung'onywe, ung'onywe koma na ndindi. Baada ya kuupokea wimbo huo kwa kibwagizo kile kile, ile sauti mwanana ya mwanamke iliendelea kuimba, nisiye Na ufua, ayeye, na ungunywi, ungunywi koma na ndindi. Wimbo huu ulipomalizika, mwanamke yule aliingia mle mzimuni. Kwa kiasi cha dakika 10 hivi, nilipata harufu fulani ya tumbaku ikitoka mle kichakani. Hata hivyo, harufu hii haikunishtua sana hadi hapo, kwani nilijua shetani huvuta sigara, tumbaku na hata vileo kama vile sumu na hashishi. Nikaendelea kusubiri pale nje ya mzimu. Baada ya kitambo kifupi hivi, nikasikia watu wakiongea kwa sauti zile nilizosikia nikiwa mdogo. Hapo nikakumbuka kuwa labda mashetani wanafanya mazungumzo na wale watu walioingia mle ndani. Wakati haya yakijiri, moyo wangu ulikuwa mkali kuukariri ule wimbo wa kuingia mle mzimuni. Nilipobaini tu kuwa ule wimbo nishaujua vizuri, nilijawa na shauku ya kuingia mle mzimuni na kumuona shetani ana kwa ana, kama walivyopata fursa watu waliotangulia kuingia mle mzimuni. Watu wale walikaa mle mzimuni takriban saa 3. Mara tu walipotoka, kila mmoja alishika njia yake na kuelekea nyumbani kwake bila kugeuka nyuma. Nami sasa nikajizoazoa. Nikaondoka huku nikijipanga kurudi siku iliyofuata ili kukata kiu yangu ya miaka mingi. Kiu ya kuona mzimuni na kuwaona mashetani waliomo humo. Kubwa zaidi, ikiwezekana, ningependa hata kuzungumza nao. Siku iliyofuata majira ya magharibi hivi, nilifika tena pale mzimuni. Kama ilivyo ada yangu, nilivaa nguo jeupe lililofunika gubigubi kama maiti. Nikaangalia huku na huko, sikuona mtu. Hapo nikasongea karibu zaidi na ule mzimu. Nilipofika nikauimba ule wimbo wote. Nilipomaliza tu nikajitupa kichakani mle bila hofu wala kimena. Mara nikajikuta nimo ndani ya kiza totoro. Nikatoa tochi yangu, nikaanza kumulika huku na huko. Nilichokiona humo, sikuamini macho yangu. Mle ndani ya mzimu mlikuwa na makanda na makasha ya tumbaku, unga wa kilevi na bangi kwenye marobota. Kulikuwa na mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi. Humo pia mlikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Juu ya kitanda hicho palitupiwa tupiwa sumini na maua ya rangirangi yaliyonukia harufu za mahaba, mapambo ya harusi ya roho yangu. Mle uvunguni mwa kitanda kile mlikuwa na chetezo kilichojaa udi wa mawaridi. Nikabaki kinywa wazi kwa bubuwazi na butwaa la uduwazi. Butwaa ambalo kwa hakika lilifanya akili yangu isimame kufikiri kwa muda wa sekunde kadhaa. Nikawa kama dubu tu. Kichwani nilikuwa nikijiuliza maswali lukuki kuhusu maisha walio mashetani mle msituni. Mashetani ambao licha ya kuwaingia wengi, sikuwaona hata mmoja nilipoingia ndani ya huo mzimu wao. Wakati nikijiandaa kupekua zaidi kule uvunguni, mara nilisikia sauti ya mtu ikiimba ule wimbo wa mzimu, ikiashiria kwamba ruhusa ya kuingia. Kusikia vile, nikajua sasa nitafumaniwa na wahusika na bila shaka nikakabiliana na mbu ambao sitaisahau milele iwapo nitaingia mvunguni. Kwa kuhofia kupatwa na madhara au idhara, nikaizima tochi yangu tap, kisha bila ya kupepesa macho mara mbili, nikajivurumisha uvunguni mwa kile kitanda chenye matengefu marefu kama mbu punda kirogo. Kikakaa kimya na kutulia tuli kama ninyolewaye. Wale watu wawili waliimba wimbo wao wa kawaida. Mara tu walipomaliza na kusumbuana, wote waliingia mle ndani ya mzimu. Siku hii kama kawaida, walioingia mle mmoja alikuwa mwanamke na mwingine mwanamume. Bila ya kupoteza muda, yule mwanamume alianza kwa kusema kwa sauti ambayo nilitambua kuwa si yangu. Hapo masikio yangu yaliruka kichwa na kumwogopa bwana yule aliyetisha sana. Yakawa kama masikio ya sungura aliyeiba mazao shambani. Karibu tunywe kwanza, Bisho. Kuna maziko sana.
Hapa. Najua kuhusu lakini Salihina alimkaribisha mwanamke yule aliyekuwa amekaa kando ya kile kitanda na kwa mizigo na watoto wake. Halafu nimeshakumbuka, alidakeza Salihina. Nini? Bishoo aliuliza. Vipi kuhusu usambazaji wa mizigo? Tunahitaji akina mama zaidi, maana mzigo ndio kama unavyouona umejaa humu na huuzwi kwa wingi. Umelifikiriaje hili? Salihina alihoji. Wanawake wapo, ukitaka niwalete basi niambie tu, na kwa njia tunayoitumia sasa, mzigo unakuwa rahisi kuliko kusambaza, Bishoo alijibu. Njia gani mnaitumia? Salihina aliuliza. Tunachukua vyombo tunasema tunaenda kumchotea maji shetani wa mzimuni. Hapo hakuna anayetutilia mashaka, hata polisi hawatushughulikii. Wakati huo, kila ndoo tunaijaza mzigo badala ya maji. Naamini kwa njia hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Muhimu tuwape akina mama zaidi. Naamini wapo na wako tayari kwa ajira kama hizi. Si unajua, nje kugumu huko, ajira kipusa, Bishoo alijibu kwa ufasaha. Basi kama ni hivyo, sawa, nimefurahi. Wewe walete tu, naamini tutaendelea kuifanya kazi hii takatifu kwa uadilifu mkubwa. Sasa tuendelee na yetu, Salihina alisema katika hali ya kejeli. Leo sitakupika sana Madamu Salihina. Mume wangu hakuenda baharini usiku wa leo, anaumwa na jino. Leo kutwa akigaragara kwa maumivu. Mwanamke yule mtanashati alimwambia Salihina aliyekuwa kashughulikia kiasi cha kujisahau kwa kunywa vinubi vya mnazi. Harufu mbaya ilizopalia kooni kwa kunipanda kichwani kiasi cha kuniita kisuzi mle mzimuni. Kwa leo umempanga vipi mumeo? Salihina aliuliza. Nilimwambia kwamba naenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa. Sitachelewa. Na vile ni mgonjwa, leo siwezi kukaa sana hapa. Yakaja kunifika makubwa ya mgeni kuacha chai akanywa masingu ya chai. Nahitaji kurudi mapema nimsaidie. Basi hamna shida. Kwanza nakuomba tu usubiri nimalize hiki kiungu chai. Si unajua ule wimbo wa Kidubaki? Salihina aliuliza. Wimbo gani huo? Bishoo alidadisi. Rumba bila kulewa. Utaichezaje rumba? Salihina aliimba na kurudia ubeti huo mara kadhaa. Sasa alisimama akaanza kuserebuka. Imani yake yalibuka kama ulimwengu katika mpira kwenye moto. Ulevi hauna hitilafu ukishakutoa fahamu za stimu. Licha ya utukufu uliojipa, Salihina aliimba huku akimsongea mwanamke yule aliyekuwa akichekea matumboni kwa furaha na kumwona mtu mzima anavyoimba na kucheza bila kisisi wala aibu. Wakati Salihina akisakata ginde, Bishoo naye bila kusita alisogea pale kitandani, akainama chini kwenye tendevu moja na kile kitanda cha besera, akachukua kibatari na kiberiti akawasha taa. Mimi bado nikiwa mle mvunguni. Sasa kwa hakika nilishamjua shetani wa mzimu ule alikuwa nani. Kumbe hakuwa shetani wala kipwerere. Kilichobaki ni mimi kuhakikisha hakutokea ushetani mwingine wowote mle mzimuni, hasa ushetani utakaonidhuru mimi mwenyewe. Pia nilitaka nihakikishe kuwa hakuna shetani yeyote kati ya wale wawili atakayeiona sura yangu kwa kuwasha kibatari kile. Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, nilijitolea mle mvunguni na manguo yangu meupe kama maiti. Nikaangua mwenge mkali kufanya parapanda ya siku ya Kiyama. Woo, woo, joo, joo, nimewakamata, nimewafumania, wanafiki wakubwa nyie. Maneno yale yalikuwa kama mkuki moyoni mwa wale watu wawili niliowashika ugoni. Kwa tahayuri na fadhaa iliyowashika, yule mwanamke alianguka pale pale na kuzimia. Hakuamka tena hadi asubuhi.
Nadhani nami nilipania kuyasema yote yaliyojiri mle, iwapo mimi singeonekana au singewezekana hadi asubuhi. Huku nako Salihina alijaribu kukimbia, lakini kabla hajafika nje ya kichaka kile kinachoitwa Mzimu, kanzu yake jeupe la bafuta lilinasa kwenye mti wa kumzuia asikimbie. Naye bila kutazama nyuma kutambua kilichomnasa, alianza kulalamika kwa kupiga mayowe ya moyo. Nisamehe mwanangu, nisitiri mwanangu, nizike duniani nifunike ahera. Mwanangu, ni kweli yote uliyoyasema, lakini ujue tu kama sikuwa peke yangu, pia utambue mimi leo ya kwanza kutujua. Haya mie ni siyajui wala huyahusu kamwe. Mwanangu, kama wapatikia pabovu tu. Salihina aliendelea kusema bila kupumua wala kuangalia nyuma. Hakusita kusema hata mara moja. Baada ya kusikiliza hotuba ya Salihina isiyokwisha pale mzimuni, nikajua hapa nikibaki nitayashuhudisha masikio yangu bure kusikiliza porojo zisizo na kichwa wala miguu. Tena porojo zenyewe zisizo na maelekezo kwangu sasa. Kwa hivyo nikatembea kimya kimya na kutoka mle kichakani bila kutoa sauti za miguu. Nikamwacha Salihina pale aliponaswa na kitabu cha usiku hadi asubuhi au mpaka anasuke pale aliponaswa. Atakapogundua tu nini kama kimemshika pale mzimuni, ndipo atakapojua nguvu ya uhodari na ujanja wake kwa mapana na marefu. Nikatoka taratibu mle mzimuni, huku nikimwacha Salihina akikiomba radhi kile kitau cha kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu na dogo kukosa kuoshwa tangu ainunue. Nikauacha mpango ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule uliokuwa wakiuogopa na wakuamini kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka.